Kwingineko, mtazamaji, juhudi za kukabiliana na mimba za utotoni miongoni mwa wasichana wanaokwenda shule zimepata msukumo mkubwa kufuatia usambazaji wa sodo za bure kwa wanafunzi. Kulingana na Kailemia, ukosefu wa bidhaa za usafi wakati wa hedhi umekuwa ukichangia utoro shuleni na kuwaweka wasichana katika tabia hatarishi. Sam Wanyoike na maelezo kamili.
Juhudi za kukabiliana na mimba za mapema hasa kwa wasichana wanaokwenda shule zimepata msukumo mkubwa baada ya ofisi ya mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Meru kuzindua mpango wa usambazaji wa pedi kwa lengo la kuweka wasichana hawa shuleni.
Our principals and teachers, we are experiencing challenges to cater especially for the teens. We remember last year during examination time, we had to go extra miles in order to see every girl had the sanitary towels.
Unajua watoto wameingia kwa technology na wanataka sasa kufanya practice. Mtu anatoka kwao anaenda kuishi na kakijana, hata wazazi hawajui. By the time you realize hao watoto wameenda beyond what is supposed to be practiced. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo walimu, mkiwa na watoto wetu, let us talk to them. Let us have a section of counseling.
And you realize that maybe both of them are under the age of 18 years. So whom am I going to charge with the offense of defilement? I cannot charge two minors who had agreed, maybe they were in a relationship and they have had sex. But what we do is we enter into an agreement between our office and that minor for 12 months, telling them that we are watching you, you are not supposed to engage in other offenses. If you do, we open the file of defilement that was brought to our office, and then we open the other charges that you might have been brought with.
We have seen cases where young girls are manipulated by older men who offer a few shillings in exchange of their bodies. This is not love. This is not love. It is violence.
Ati msichana anapewa mimba na hana ID. Kwa hivyo hata akienda hospitali hawezi tibiwa kwa sababu hana ID, hayuko kwa SHA. Sio, si ni mbaya sana? Si tuachane na hiyo. Vijana, muache kupeana mimba mapema. Nyinyi mkae vijana. Kwa hivyo tunataka kuacha vitu ambaye ilipitwa na wakati. Tuendelee kwa heshima, si ndio?
Ni jukumu la kila mtu katika jamii kuhakikisha kuwa dhuluma za kijinsia zimekomeshwa hasa kwa watoto wadogo ili wawe na kesho yenye mwanga. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Meru.